Kwa jina ninaitwa Elia Sanga, mkuu wa kampuni ya New Tele Uzima, kampuni ambayo inajihusisha na tibarishe hasa tukiwa na mazao ya chia na mengine, lakini leo tutakuwa na zao sasa hili la chia. Mimi mkuu wa kampuni pia nina huduma, ni mchungaji wa makanisa ya kiroho, lakini pia nataka niizungumzie zaidi hizi chia kwa manufaa kwa wanadamu. Hii nafaka ambayo inaitwa chia ni zao moja ambalo jina chia limepata kule Marekani. Mababu zetu wahenga wa jamii ya Mayani waliipa jina chia kwa sababu zao hili walikuwa wakila na linasababisha wanakuwa na nguvu nyingi, alafu pia hawaugui. Wakaona ili zao walipe jina chia, wakiwa na maana chia kwa wao kabila lile ni nguvu. Kwa hiyo sasa hizi chia sasa ambazo tumezipata huko toka mbegu toka kule Marekani, sisi ni Watanzania ambao tuko hapa mkoa wa Ruvuma, basi tumefahamu upana wa zao hili ni tiba ambayo imekuwa na uwezo mkubwa na inatibu kwa uhakika magonjwa mengi, ningesema kasoro minyoo, na inatibu magonjwa zaidi ya 200, ila ukifuatilia unaona kasoro minyoo haiwezi kutibu. Kwa hiyo tunawatangazia Watanzania kisha wa ulimwengu kwa wakati ambapo tumepita kwenye janga kubwa la magonjwa mengi, zao hili moja limekuwa likiyatibu hayo magonjwa, na tunawashuhuda wengi ukifuatilia sana kwenye hii kampuni ya New Tele Uzima ya Tibarishe. Kwa hiyo nizungumze kwamba zao hili kitu kikubwa cha kwanza linatoa sana sumu mwilini. Sumu ili zao linatoa unapokula ili zao au unapokunywa kwa njia ya vimiminika. Nitatoa mfano namna ya kuichanganya pale baadaye. Zao hili kwa mtu mzima mwenye miaka 12, miaka 12 hadi miaka 50 hadi 70 anatakuwa ale kwa siku vijiko viwili kila siku, anaweka kwenye maji lita 1.5, maji haya anaziweka hizo punje huko anazichanganya. Lakini magonjwa ambayo zao hili linatibu, hebu tuyatamke tu magonjwa machache. Linatoa sumu sana mwilini, lakini linatibu uvimbe hususani kwenye uzazi. Wanawake wanakuwa na uvimbe kwenye tumbo la uzazi, linayeyusha ule uvimbe, tena si kwa kutumia dawa nyingi, anatumia tu paketi ya shilingi 10,000. Hata kama uvimbe ulifikia kupasuliwa, akinywa mwezi moja, basi uvimbe unayeyuka kabisa. Lakini pia kwenye uzazi linazibua mirija, na kisha kwenye uzazi linatibu fangasi ambazo kwenye uzazi na fangasi kwa mwili mzima. Lakini kwenye uzazi pia unakuta linaondoa utasa, yani kuna watu ni matasa, linasababisha warudi kuwa ni watu ambao wanapata watoto. Hivyo kwa hiyo pia kwenye utasa linazuia kuporomoka kwa mimba. Kwenye utasa pia kwa wanaume wasioweza kutungisha mimba linawawezesha na wanafika mahala kutungisha mimba. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ya utasa linafanya kazi vizuri na kwa uhakika sana. Hapo napo tuna mashuhuda wengi, wengine wana mimba na wengine wana watoto, wengine wengi wamekuwa wakishukuru kwenye kampuni hii. Huyu aliyetasa mara nyingi atakula chia, miezi miwili unakuta ameshashika mimba, tayari anaendelea kuwa na tumaini la kuwa na watoto kabisa. Lakini pia mwanaume asiyetungisha mimba inamfanya aweze kutungisha mimba, lakini pia mwanaume aliye mgumba linatoa ule ugumba. Lakini ndani ya nyumba pia inaleta heshima, hususani kuna changamoto huku kwetu Tanzania wanasema baba hali chakula nyumbani, na maana tendo la ndoa hafanyi au anafanya mara chache. Ili zao akila tu, wakati mwingine kwa siku tu ya kwanza hiyo hiyo unakuta anakuwa baba mzuri wa kusababisha tendo la ndoa vizuri. Lakini pia wanawake wanapoteza hisia ya tendo la nini la ndoa, nao wakila hizi bidhaa chia wanakuwa ni wanawake na ambao wanajisikia vizuri nao wakati ule wa tendo la ndoa. Lakini kwenye jambo hili mpaka wababu na wabibi ambao tumekuwa tukiwahudumia toka hii miaka wamekuwa ni kama vijana kwenye tendo la ndoa, nao wanashangaa.
Kwa hiyo ni zao ambalo linafanya vizuri, lakini kisha zao hili linatibu matatizo ya mifumo ya mifupa yote, pamoja na mifupa ikauma au ikauma kwa kuwaka moto au ikawa imechakaa kwenye pingili na kona zote. Zao hili limekuwa suluhisho sana kwenye mifupa, wamekuwa watu wanapona mno. Kwa hiyo tunatangaza tu kwamba Watanzania wafunguke na waulimwengu wafunguke kutokana na kipindi hiki ambacho ulaji wa watu wanakula vyakula vingi vyenye sumu, vimiminika vyenye sumu, matunda yenye sumu, kutokana na kisasa ambacho kimeendelea. Sasa hili limekuwa suluhisho kwa watu wanaoumwa sana kupitia matumizi hayo ya sumusumu sana mwilini mwao. Kwa hiyo limekuwa likitibu hivyo kansa, asma, visukari linatibu kiurahisi, matatizo ya moyo, figo, kuwaka moto kwa mwili, namna ile ya mambo mengine ya ngiri, hata malaria iliyosugu, ili zao linatibu. Lakini mengi tutaendelea kuzungumza, lakini hebu tuzungumze zao hili unalitumiaje?